Welali. We. We. Yule babu watamuumiza yule. Watamuumiza, msaidieni. Msaidieni jamani, ataumia. Msaidieni, ataumia yule, wanyuki wengi. Ilali kimbia. Ilali kimbia. Oya. Wewe Ilali wewe. Achana naye huyo. Achana naye huyo. Jamani hawa wamefika hapa. Mchungaji yuko wapi jamani? Mchungaji kwanza yuko wapi? Mbona wewe katoka kwanza mchungaji kaacha neno. Alafu anakuja. Jamani mchungaji yuko wapi? Hao hapo kashafika nao jamani, ubabu huyu. Wapo wengi anao wamemganda, sija akaumia.
Huyu baba peke yake.
Wako watatu wamegandwa. Hao. Oya, gari yako unajua. Anao wamemganda kama wamemganda. Mtazamaji wa Global TV, shughuli za mazishi ya Eric zimeishia katikati. Hatukumaliza kutokana na kadhia ya nyuki ambao wameibuka hapa katika msiba huu. Hakuna mtu ambaye amebakia kwenye maeneo haya, kila mmoja akikimbia kunusuru roho yake. Hakika ni mshtuko hapa kwenye makaburi haya ya Mburahati baada ya nyuki hawa kuzuka. Hakuna lililoendelea na hakuna lililofanyika. Watu wote
Nimeshakuja makaburini, nimefikia kaburi, nyuki wamekuwa wengi.
wametokea wapi hao nyuki?
Yangu wewe, Mungu huyo hapo. Usinihoji.
Twende tuongee. Wametokea wapi? Huyo unaye jua. Kakimbia. Yule pale. Yule pale. Twende lali.
Sasa wampeleke hospitali.
Wewe sogea pale na nyuki wewe ana nyuki wengi.
Wewe Msukuma wewe ulituambia unawezekana ujue Wasukuma ndio walioleta hivi.
Wewe sijui wale nyuki wale wametoka wapi wale.
Jamani. Kwani wale nyuki walitoka wapi? Wale wanajenga.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni mama mzazi sasa na yeye akiwa yuko katika taharuki ya kukimbia nyuki hawa.
Nyuki wameshakuwa wengi.
Nyuki hawa uliona kutokea wapi?
Hata kama tuangalia kwa Hatujajua wametokea hapo sababu ghafla ghafla nyuki wametokea kwa ghafla.
Nyuki hawa uliona?
Tulikuwa tunafikia jambo la kaburi kumstiri mwenzetu mbele ya haki, nyuki wametokea ghafla. Hatujajua bado nyuki wametokea wapi.
Na hii tukio wewe kama ni mwenyeji wa maeneo haya ilishawahi kutokea kwenye makaburi haya?
Inategemea kutokana kwamba misiba mingi siwezi kujua inahudhuria vipi, kwa sababu siwezi kuhudhuria misiba yote. Ila msiba nimehudhuria sababu ya ndugu yangu na familia yangu, rafiki yangu. Unajua? Kwa hiyo sijajua msiba kama umetokea vipi, ila mazingira ya nyuki ndo kama hivyo yalitokea. Nyuki ghafla tumekimbizana, tumeacha kaburi haijafunika.
Kaburi bado kwa hiyo halijafunikwa vizuri.
Haijafunikwa vizuri kaburi kutokana na kwamba nyuki tumekimbia nyuki.
Kwa hiyo watu watarudi au na nini ndio?
Inatakiwa turudi tu tukafunika kaburi vizuri.
Naona watu wote wanaondoka.
Tumhifadhi mwenzetu mbele yake. Wanaondoka wacha waondoke, sisi turudi mbele ya haki. Tukafukie kaburi.
Mchungaji yuko wapi?
Mchungaji yuko kule mbele, tumemwacha kule mbele mchungaji. Wachungaji wameacha mbele ya kaburi kule, mchungaji wale kule kwenye kaburi upande wa pili.
Wamekimbilia upande wa pili.
Wachungaji wamekwambia upande wa pili. Kwa hiyo turudi kule tukaangalia mazingira ya kufunika, si kumhifadhi mwenzetu mbele ya haki. Aende mbele ya haki, si tuondoke, lakini tusiondoke hivyo sababu ya nyuki. Tunataka turudi tuangalie kwa mazingira ya kumhifadhi mwenzetu.
Pole sana.
Haina shida ndugu yangu.
Mtazamaji, taharuki ya nyuki bado iko sana hapa kwenye makaburi ya Mburahati, Mianzini.
Hapa mtaani kwake, hebu ongea naye kwanza, ongea naye.
Nadra sana kutokea.
Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Ni mwenyeji wa maeneo haya sana, makaburi haya tunazika sana, lakini hatujawahi kuona matokeo ya nyuki humu.
Kwa hiyo unatafsiri nini labda kulingana na hiki kilichotokea na hili lililotokea sasa hivi?
Pengine tu ni ishara fulani fulani za matukio fulani fulani ambazo si kupata tafsiri sahihi sasa hivi. Kwa sababu kwanza nyuki wenyewe walitokea kule, kuna wafundi wanajenga kule. Kama ulivyoona walikuja watu wanne wanakimbia kutoka kule, hawakuanzia pale tulipokuwa tunazika. Kwa hiyo sasa tafsiri kwa ghafla sasa hivi kujua ni nini kitatokea huwezi kujua. Au nyuki labda walikuwa wanapita zao njia wakakutana na tunafanya hii shughuli ya mazishi, huwezi kupata tafsiri ya haraka.
Tumeona mazishi yamekatika sasa, shughuli za mazishi zimeishia kati. Tafsiri yake nguvu kazi watarudi kwenda kumfukia kijana wetu Eugene au
Ni lazima tukakamilishe ile kazi na tujiandae kwa kazi ya kesho.
na kesho mazishi ya Ana.
Ana tu kesho tutamzika, kwa sababu kila kitu kule tumeshaweka, postmortem imeshaisha nini. Kesho itakuwa pengine mapema zaidi, kuanzia saa 7 kuendelea tutakuwa tumenani ya. Haya. Unaona tena yule
Kazia ya nyuki ikiwa inaendelea hiyo, na tunaona mtu ambaye alirudi kwa ajili ya kumalizia akiwa na yeye anarudi anakimbia kutoka makaburini. Ni mmoja kati ya watu ambao walirudi kuhakikisha kwamba wanamaliza mazishi ya ndugu yetu Eugene ama Erick, lakini na yeye ameshindwa kumaliza tukio hili la mazishi. Kadhia ya nyuki imekuwa kubwa na wenyeji wanasema haijawahi kutokea makaburi haya. Ni mara ya kwanza kwa kijana Erick akiwa anazikwa leo, nyuki wakaibuka, kitu ambacho kimezua taharuki. Na tumezungumza na mzee hapa, anasema pengine ni tafsiri ya mwisho wa Erick ndiyo inayoleta tafsiri ya nyuki hawa. Hakika umekuwa ni msiba wa kuzungumzwa mambo mengi sana, umekuwa ni msiba wenye kusema labda si kusisimua tu, lakini kustaajabisha mambo mengi. Ndugu wa karibu wote wamekwisha ondoka. Tumeona mama mzazi amekwisha ondoka eneo hili, na waliobaki hapa sasa ni watu tu, jamaa na marafiki ambao wanajitahidi kusubiri kuona labda pengine watafanikiwa kumalizia shughuli hizi za mazishi. Hakika mwisho wa Erick umetafsiriwa kwa namna nyingi, umetafsiriwa kwa namna alivyomaliza safari yake, lakini unatafsiriwa kwa namna ya mazishi yake yanavyoweza kukamilishwa. Hatuna cha kusema, tunatoa pole, hatuna la kuzungumza, tunasema pole.
kabla kwa hospitali. Hapo zahanati wapo. Sasa kuja na yule atajua sana mtoto zahanati wapo. Mwingine sio watoto wapi. Ila mmoja na mtoto zahanati wapo. Wana ni wanaua, mimi wanaua, mimi na mfupi. Wanaua. Mimi naona kule mbuzi wanaruka ruka. Ni vitu gani?
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.